Hadi kufikia sasa, idadi ya watu waliopata chanjo kamili dhidi ya virusi vya korona imefikia watu zaidi ya 800,000, huku serikali ikijizatiti kuwachanja watu milioni 10 kufikia mwisho wa mwaka huu.
These vaccines will progressively enable us to continue to inch closer every day towards our targets of vaccinating at least 10 million Kenyans by December of this year.
Na katika kile kinachoonekana kupiga jeki jitihada hiyo, Kenya hii leo imepokea dozi 358,000 za chanjo ya COVID-19 kutoka taifa la Canada.
Which means that we are going to have vaccines for the second dose of those that have already taken the first dose.
Chanjo hizo zilizopokelewa na katibu katika Wizara ya Afya Susan Mochache, ambaye alionya baadhi ya taasisi ambazo zinatoa chanjo hiyo kwa Wakenya bila idhini ya Wizara ya Afya.
It was very unfortunate what happened in Murang'a, and just to refresh our minds that certain politicians had mobilized a vaccination drive.
Akisema msako dhidi ya taasisi hizo utaendelea na watakaopatikana watapokonywa leseni zao. Hadi kufikia sasa, kulingana na Mochache, kuna watu 7 ambao wametiwa nguvuni kwa kutoa chanjo hizo bila idhini.
We are happy to report that at least 7 people have been arrested. I'm aware that we are still hot on the heels of the main principal persons behind this.
Juma lililopita, dozi 880,000 za chanjo za Moderna zilifika nchini kutoka Marekani. Hii ilikuwa mara ya kwanza Kenya kupokea chanjo za kampuni ya Moderna. Chanjo zilitolewa kupitia kituo cha COVAX na kusafirishwa na UNICEF.
Mkenya wowote mahali ambapo ulipo haufai kulipa kupata chanjo yako. Na ukiulizwa kulipa, tafadhali piga nambari ya hotline ya Wizara ya Afya 719.
Shirika la Afya Duniani limeidhinisha chanjo 6 za COVID-19 kwa matumizi ya dharura, ikiwa ni pamoja na AstraZeneca na Moderna.